Bana, kama ilivyo kawaida yetu sisi husema michezo, na kama ilivyokuwa mila na desturi yetu huwafata wale wanaohusika na michezo, sio tu wale wapiga porojo kama ambazo unaendelea kuziona au kuzishuhudia huko mitandaoni. Unayemshuhudia kwa hivi sasa hapo ni Justin Mwakitalima. Kama unavyoisoma kwenye fulana yake inasoma Visit Tanzania, wakiwa ni waasisi wa swala hili kuliwakilisha taifa mama letu teule la Tanzania katika michuano ya kimataifa. Na kama tunavyofahamu kwamba tarehe mosi ya mwezi Oktoba wanakwenda kuichanga karata yao ya pili sasa, mara baada ya kuichanga ile ya kwanza ya sare kule Ndola Zambia, wanakuja kukiputa hapa. Tuko kumsikia hapa wamejiandaa vipi wao kama wana Msimbazi. Karibu tuungane naye mwanzo mpaka mwisho.
Kama alivyosema ndugu yangu hapa, nakwambia mimi ni Justin Joel Mwakitalima. Sasa hivi wengi wamezoea kuniita Shemalon Fondo, beki bora ukuta, electrical fence wanakuambia ukuta wa umeme. Tuna mechi tarehe 1 Oktoba na Power Dynamos. Tulianza nao pale nyumbani Levy Mwanawasa Ndola Zambia, tukadraw nao. Sasa wanakuja nyumbani. Wanakuja nyumbani kama ilivyokuwa kwao. Wale Power Dynamos wamecheza Levy Mwanawasa, walikuwa neutral ground, na sisi wamekuja nyumbani, tuko neutral ground ndani ya uwanja wa Azam Complex. Tarehe 1 tuko na Power Dynamos ndani ya uwanja wa Azam Complex. Mechi sio nyepesi, mechi ni ngumu. Power Dynamos wanataka kwenda makundi, Simba Sports Club wanataka kwenda makundi. Niwaambie tu wana Simba, tuendelee kukaa kwa kutulia, tuendelee kuiombea Simba Sports Club. Tunaamini tarehe 1 tunatoboa.
Justin, umekuwa ukiyasikia malalamiko ambayo yanaendelea kujiri mitaani, mitandaoni na sehemu nyingi kadha wa kadha kuhusiana na kile ambacho kinahusianishwa na wana Simba kutokuwa na furaha.
Nashukuru.
Nipo eneo sahihi kuuliza swali hili kwa sababu wewe ni mwana Simba, ukiachilia mbali ushabiki ni mwanachama kabisa.
Mimi niwaambie tu wana Simba, wanakurupuka, wana miemuko, wanakurupuka kwa sababu hawajui. Toka amekuja Robertinho, kocha wa viwango kutoka Vipers, ametokea Vipers, amekuja Simba Sports Club. Toka amefika hajawahi kufungwa mechi, hata amefungwa mechi moja. Tulifungwa mechi na Azam, tunacheza uwanja wa Nangwanda, sijaona kwenye Federation Cup kwa upande wa FA, lakini kwa upande wa ligi kuu hajafungwa mechi hata moja.
Kwa upande wa FA tukizungumzia ligi kuu ni haja.
Amekuwa akiwakunguta watu vifurushi vya kutosha, 3, 4, kuna mtu amekwenda kula 5 pale Tanga, hata kama ni za penati, lakini amekula. Kwa hiyo niwaambie tu waache kupiga kelele. Hatumtaki kocha, hasijui wachezaji wamecheza chini ya kiwango. Wewe timu, hakuna timu bora Tanzania, hakuna timu bora Afrika Mashariki na Kati kama usajili waliofanya Simba Sports Club msimu wa 2023-24. Tumesajili kikosi bora, tuna wachezaji bora, benchi la ufundi lina watu 12 kutoka mataifa tofauti. Ni klabu inayoongoza kwa kuwa na wataalamu wa mpira wametoka nchi 12 barani Afrika wanafundisha Simba Sports Club. Hivyo niwaambie tu wale mashabiki wanaopiga kelele kwenye mitandao, tunaanzisha kampeni kuanzia mechi ya Power Dynamos. Mimi mmojawapo nitatembea na kiwembe. Nikikukuta unaisemea vibaya Simba Sports Club, ujue jezi yako ya Sunderland on the one uliyoinunua kwa shilingi 40,000 nitaitia wembe.
Kwa sababu anaizungumzia vibaya, lakini ana uhuru wa kutoa maoni kama unavyotoa wewe hivi sasa.
Ana uhuru wa kutoa maoni, lakini wamepitiliza kwenye maoni. Sio maoni, wengine wamevuka mipaka tena wamesogea mbali.
Wanavuka mipaka unahisi?
Wengine wanatumwa, wanavalishwa jezi ya Simba, Wanakuja kwenye mitandao, hilo naliamini, na wapo na tunawatangazia vita kuanzia,
Unaamini hilo pia? Nani hasa unafikiri anawaagiza kuja kufanya hivyo ama kuchafua brand ya Simba?
tunawajua, tunawafahamu,
Unaweza kuwataja kwa majina?
achana nao. Watapeana taarifa watakapokwenda kukutana na mwana kulitafuta mwana kulipata, kuanzia mechi ya Power Dynamos pale Chamazi. Utakwenda kuwahoji wewe mwandishi, nikikukuta naye anaizungumzia Simba vibaya, ujue ile jezi yake tutaifanya kama tambara, tutaifanya kama tambara la deki.
Itakuwa halali yako. Au hisi itakuwa ni sehemu ya kudhalilisha brandi kwa kuchana jezi?
Hatujaizalilisha brandi. Tutakapokuchania jezi yako ambayo umeinunua wewe, ndipo utaona uchungu kwa nini unaisemea Simba vibaya.
Mwakitalima, hakuna namna bora ya kufanya kwa hawa mashabiki ambao unahisi wana inasibu vibaya klabu yenu.
Kingine cha kufanya ni bakola tu, ni mwendo wa bakola,
Utakuwa umechukua sheria mkononi
ni mwendo wa bakola.
kumwadhibu mtu,
Lazima adhibiwe kwenye makosa. Kama ana makosa ataadhibiwa.
lakini kuna sehemu sahihi ya kwenda kupeleka haya ambayo mnahisi wanafanya na wanakosea nini,
Kwa nini tuwapeleke huko?
kwa sababu ni mamlaka sahihi.
Utakapomlamba mtu viboko, kesho atakuwa na discipline, kwa sababu ukimwacha kesho kutwa atarudia. Akilambwa viboko atajua nini maana ya kusema vibaya, kuisemea Simba Sports Club. Kwenda makundi ya klabu bingwa ya Afrika. Mechi hiyo ni kipimo tosha cha kwenda kujiandaa kwenye mashindano tena makubwa yaliyoandaliwa na shirikisho la mpira barani Afrika, CAF. Tunakwenda kucheza Super League ambayo wanakuambia ni vilabu bora 10 Afrika ndio vinakwenda kucheza mashindano hayo yatakayoanza tarehe 20 pale Benjamin Mkapa. Wengi tumepazoea kupaita Lupaso. Kwa hiyo kuelekea mechi ya Power Dynamos, naamini kabisa wachezaji wetu watakuwa wako vizuri kabisa. Tutamkosa beki bora Afrika, beki bora Tanzania, tutamkosa beki wetu Enoch Inonga Baka Varane, lakini kutokana na kikosi tulicho nacho cha Simba Sports Club hatujapungukiwa kitu.
Poino
Tuna beki Ngosha Zedon, Kennedy Wilson Juma atasimama na Shemalon Fondo, ukuta wa umeme, wazungu wanakuambia electrical fence.
Kennedy.
Najua mbavu ya kushoto na kulia watasimama Mohamed Hussein, Zimbwe Junior atasimama na Shomi Zewei, Baba Esther. Kwa hiyo mambo yatakwenda vizuri. Ni waombe tu wana Simba, tiketi zimeanza kuuzwa mapema, shilingi 7,000, 15,000 na 20,000 kwa ajili ya kwenda kuwaona Power Dynamos wakati wanatuachia nafasi ya kwenda kwenye makundi. Tunaamini hawatatoka.